Tunapozungumzia msamaha,
When you speak of forgiveness, there are two sides.
una pande mbili. Ana faida yule anayesamehe kuliko yule anayesamehewa. Manake wewe ukisamehe, faida yako ni kubwa kuliko yule unayemsamehe.
If you forgive,
Upendo ukiwa na mizizi ndani yako, ni rahisi kuyafanya hayo, kuchukulia, kuvumilia, kuwa na upole. Ni rahisi sana. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ipo kwenye upendo, na ndio upendo wenyewe huo, pale unapoweza kuchukulia na kusamehe. Unaweza ukawa umekosea, wewe umekosea, alafu na wewe umekosewa, wewe umekosea na wewe umekosewa.
you might have gone wrong and you're wrong too.
Kitendo cha wewe kuachilia tu, kuwasamehe, kumsamehe yule aliyekukosea, hata kama wewe hujamuomba Baba msamaha, kitendo cha wewe kumsamehe huyu tayari umeachilia msamaha na kwako wewe mwenyewe pia.
The act of you releasing to forgive the one who wronged you.
Yaani Mungu amekusamehe kwa wewe ulipomsamehe huyo mwingine. Msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hawezi kuwasamehe ninyi.
If you do not forgive people their mistakes,
Maana yake ni kitendo cha automatically hutokea. Maana yake mkiwasamehe na nyinyi mmefanya nini?
if you forgive them, you'll be forgiven.
Mmesamehewa. Ana faida yule anayesamehe kuliko anayesamehewa.
One has the benefit, the one who forgives more than the one who is being forgiven.
Maanake wewe ukisamehe, faida yako ni kubwa kuliko yule unayemsamehe.
If you forgive,
Kwa kusema hivyo, usitarajie aje akwambie naomba unisamehe. Wewe hapo mwenyewe immediately achilia msamaha kwake, hata kama hajakuomba, kwa sababu faida si ipo kwako. Hata kama hajakuomba, wewe mwenyewe immediately ukijua tu amenikosea, kwa ajili yako mwenyewe samehe, mwachilie, samehe, hata kama hajakuomba msamaha. Lakini haiwezekani isipokuwa yale mambo matano yale: rehema, utu wema, upole, unyenyekevu, uvumilivu, yenye kukuwezesha kuchukulia na kusamehe. Never. Matokeo yake kinapotokea kitu kidogo, ukifanyia kitu kidogo, ndani kunalipuka, unajawa ghadhabu, hasira, mpaka ufungwe kamba. Anza wewe kusamehe, hata kama hajakufuata, hata kama hajakuomba msamaha. Anza wewe kuachilia, anza wewe kusahau, anza wewe kusamehe. Mpigie simu, mwambie nimekusamehe. Unajua nini? Unajua nini? Nimekusamehe. Mimi na wewe ni ndugu. Unasema? Shakusamehe, wewe ni ndugu yangu. I love you. Thank you. Na kama una zawadi unampa, chukua zawadi, una fedha unamtumia. Pragladia. Love. Sema love. Sema love.
upendo, upendo, the true forgiveness.
Sema msamaha halisi. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa?